Viongozi wapi wanawachukia kina nani?
Wa
Mimi nilikuwa nachukiwa. Wewe hata ukienda utakwambia yule msaliti yule, yule muhuni.
Ulikuwa unachukiwa na nani? Sema ulikuwa unachukiwa.
Ni uongozi, ni uongozi.
Uongozi ni kina nani, Salumu? Hebu tuambie vizuri.
Sasa kuna kiongozi na uongozi. Sasa uongozi ni collective, si ndio?
Uongozi ni Tundu Lissu, ni Heche, ni John Mnyika au
Heche.
Kwa ujumla wao sasa ndio uongozi.
ni nani? Kwa ujumla wao hawa wote walikuwa wanakuchukia wewe.
Ndio uongozi. Ndio uongozi. Yes.
Ndio.
Yes.
Walikuwa wanakuchukia kwenye lipi?
Ni ngumu kusema kwamba ni moja kwa moja kila kitu kwamba ni mimi walikuwa wananichukia kwenye lipi, sababu ya wao kunichukia wanaijua wao, kwa sababu mimi sijawahi kuwachukia.
Mm.
Labda kwenye kurahisisha, walifanya mambo gani mpaka ukaona hawa wananichukia?
Kahisi ni chuki.
Maneno ni mengi, maneno ni mengi sana. Na hata mkienda nyewe, naamini mpo kwenye hayo mitandao, watakwambia Salum ni CCMB.
Mm.
Mimi sijawahi kuona Lissu wala Heche au Mnyika akimsema vibaya Salum Mwalimu.
Salum hujaona?
Labda walikusemea wapi? Walitumia platform ipi?
Basi nafikiri kama hujawaona, lakini mimi nitakupa mfano mmoja kwa sababu ni group, si ndio?
Mm.
Kuna hii fukuza fukuza, si ndio? John Mrema katengenezewa ajali ya kufukuzwa, Julius Mwita katengenezewa ajali ya kufukuzwa, Salum Mwalimu alikuwa naye kwenye pipe ya hiyo ajali inakamilika afukuzwe. Sasa inaweza kama mpaka hapo hujaona au huwezi kufikiri au huwezi kuvuta hizo hisia, basi inaweza ikawa ni bahati mbaya sana.
Lakini Chadema imekuwa ikifukuza watu nyakati nyingi. Wewe ukiwa kiongozi pale mmefukuza watu.
Kama
Mmefukuza watu kwenye nyakati.
ndio
Kwa mfano kutoka mwaka 2013, 14 mwafukuza kina Zitto Kabwe, mwafukuza kina Kitila Mkumbo, mwafukuza kina Samson Mwigamba.
ndio ndio ndio
Chadema hiyo.
Yes. Chadema, si ndio?
Ndio.
Mm.
Kwanza inawezekana kuna fukuzwa kwa sababu kuna sababu inawekwa pale, vikao vinakaa, mnajadili, mtu anapewa nafasi, anajieleza, watu wanarudi wanaangalia, si ndio? Sasa haya yote yanayoendelea sasa hivi hata hivyo vinafanyika.